Bibi Mama Rita Simon, mkazi wa Mabibo jijini Dar es Salaam, amejikuta akiangua kilio katika ofisi za ITV akishukuru kupatikana kwa mtoto wake pekee wa mwaka mmoja alipotea zaidi ya siku 4 na kupatikana kupitia kipindi cha Jiji Letu zinazorushwa kila siku saa 12 jioni. Mwanahabari wetu Renato Mutabozi na ripoti.
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani najua ananiongoza salama na endapo yaani namshukuru kwa kweli. Sina jinsi ya yani sina cha kumpa. Na ITV pia kwa kweli nashukuruni sana. Muendelee na moyo huo huo.
Akisimulia tukio hilo amesema siku ya tukio mtoto huyo pekee aliyempata kwa njia ya upasuaji aliyekuwa amebebwa na mfanyakazi wake wa ndani aliyedaiwa kuwa mgeni jijini Dar es Salaam kwenda sokoni Mabibo kununua mahitaji na kushindwa kurudi nyumbani, hali iliyompa wakati mgumu na kuamua kutoa taarifa ya upotevu katika studio za ITV na baadaye kuendesha maombi mfululizo kanisani kabla ya kupigiwa simu kutoka ITV kuwa mtoto wake amepatikana.
Tukaenda mpaka huko, yani tukawa tunazunguka tu makanisani, wakawa wachungaji wananiombea sana, wananipa moyo, wananitia moyo na nguvu, wakasema niwe jasiri, nisilie, kwa sababu nikilia machozi ni kisima, mwanangu anaweza kapotea moja kwa moja nisimuone.
Kwa upande wake mfanyakazi huyo ambaye pamoja na kukiri kupotea njia kutokana na ugeni wake jijini, alieleza adha alizozipata kuishi na mtoto kwa siku zote 4 akiwa hana fedha hadi alipopata msamaria mwema ambaye alieleza kumuokota maeneo ya Tabata na kumfikisha katika kituo cha polisi kabla ya kumleta Mikocheni kilipo kituo cha ITV kwa hatua za kutangazwa.
Kaenda nikafuata ile njia ile, nikaona huko nasema hivi, mbona huko naenda kwingine, nianze kurudi, ndo njia ile nikapotea. Nilivyopotea ndo nikaanza kutembea tu, nikaanza kuulizia, na nikafika sijui kijiji gani huko, ndo nikaanza kulia, ndo mbaba mwingine nani mwingine ndo akaniokota.
Ni Renatus Mtabuzi, ITV.